Na tukiangazia mengine sasa ni kwamba muungano wa wamiliki wa vilabu mjini Kisii umepinga vikali hatua ya serikali ya kaunti hiyo ya kuwapokonya leseni baadhi ya vilabu, ukisema kwamba haukupewa muda wa kutosha kwa ajili ya hatua hiyo. Muungano huo pia unasema kwamba hatua hiyo imewaletea hasara ya mamilioni ya fedha licha ya kwamba baadhi ya vilabu hivyo vimepata usimamizi mpya siku chache zilizopita. Mwanahabari wetu Crispin Otieno anazungumza nao mjini Kisii na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja atupashe mengi. Kwako Crispin.
Na Mwanamisi, baada ya serikali ya kaunti ya Kisii kwa ushirikiano na serikali kuu chini ya ile mpango ya ile idara ya multi agency team, baada ya kufunga vilabu vitano katika mji wa Kisii, uongozi ama muungano wa vilabu hivyo katika kaunti ya Kisii umejitokeza kupinga hatua hiyo, wakisema kwamba hatua ambayo ilikuwa ni kinyume na sheria, na kando na hiyo pia wamepata hasara si haba, ikiwemo pia kubidi kusimamisha wafanyikazi wao wote kazi, na ndio maana wako hapa, anataka kuzungumza nao, na niko na mwenyekiti wa muungano huo aweze kutuelezea tu baada ya kauli ya maafisa wa serikali hapo jana kuwapokonya leseni baadhi ya vilabu Kisii, hali ikoje sasa na hatua sasa itakuwa ni vipi?
It is unfortunate kwamba wenzetu wamepata shida, wamefungiwa maclubs na bars bila hata kupeanwa notice. Hii ni hasara kubwa sana imetokea. Sisi wenyewe ni viongozi, tungefaa tuambiwe sisi wenyewe ndio tuite watu wetu tupeane mawaida na tuwasomeza mambo ya kazi vile ilivyo. As you know, we want to work with the government closely. As stakeholders, we are the taxpayers. Sisi pia tunataka uhusiano mzuri na serikali, lakini kuna mahali sisi pia tunaona tunateseka sana. Sasa naomba serikali wakati nataka kufanya kazi yoyote ambaye inatakikana kuhusu mambo ya sheria tujulizwe. Hasara imekuja ni kubwa sana. Tuko na watu tumeandika, wafanyikazi wote wameenda. Sasa sisi kuna wengine walikuwa wamelipa nyumba zaidi ya mwaka mmoja lease, sasa amefungiwa. Sasa hatujui huyu mtu ataenda wapi, na hao wengine hao watu wanafanya kazi nao hujui walikuwa wanapata mshahara kutoka pale. Sasa wataenda kuishi kivipi? Watalipa nyumba namna gani?
Labda swali, hatua hiyo ya serikali kabla ya kuwapokonya leseni, labda walikuwa wamefika kwenu kama viongozi wa muungano huo na mlikubaliana kivipi?
Sisi hatukuona mtu, hatukuona wakikuja. Sisi tumestukia tu kwa news kwamba vilabu vimefungwa. Hata hatujui kabisa sisi kama viongozi.
Asante. Wacha tupate kauli ya mwingine hapa. Huyu bwana ni mmoja wa mmiliki ama viongozi wa vilabu mjini Kisii. Tuambie unawakilisha kila ama biashara yako ilikuwa ni gani na je ilifungwa?
Kwa majina naitwa Duke. For me, I'm representing Mississippi. We were not even given the notice to close Mississippi. Mississippi we closed 1 month ago. So this I'm hearing yesterday that Mississippi was closed. We never got even a letter to close the club. So we were renovating the club to open later. But hii ni kuharibia club mingi hapa Kisii majina na watu wengi wameathirika vibaya sana.
Labda hatua ambayo mtachukua kutoka sasa.
Kwa sasa for us we are under renovation. Hata yule leseni wanasema walitunyang'anya, we don't know, we know nothing about it.
Asante sana. Kauli ya mwisho hapa.
Kwa kusema ukweli, ile kitendo ilifanyikana jana katika kaunti yetu ya Kisii, hatukufurahishwa kama viongozi wenye wanasimamia hao wenzetu. Tumeangalia kwa sababu tunataka kusaidiwa kwa njia yoyote ili biashara zetu zisonge mbele. Mkumbuke tumesha toka kutoka nyuma siku za corona mpaka sasa hizi biashara pia haijasimama vizuri, na imefika wakati sasa county manager amesimamisha hizo vilabu zifungwe. Hatukufurahishwa kabisa kwa sababu hapo ndio tegemeo la kila mtu mfanyabiashara Kaunti yenyewe inatoa pesa pale, mwenye biashara pia anapata pesa kutoka kwa hiyo biashara. So tunashutumu hiyo kitendo kabisa, na tunaomba serikali kuu na serikali ndogo, serikali ya kaunti mjaribu kuangalia, mjue sisi ni wafanyabiashara wenye wanataka kusaidiwa na kuinuliwa katika njia ya kibiashara. Mwenyewe akifungiwa biashara kumaanisha amefunga naenda wapi? Hatutaki to expect vitu kama hizo, na vile tumechagua serikali mpya hapa sote tuna expect wote watuheshimu. Kama kuna issue yoyote, kuna shida yoyote, kwa sababu tunajua shida hazitakosa, tunastahili kupewa barua ya kunotify kwamba hizi biashara zifungwe 1 to 2 reasons. Hiyo ndio inastahili kufanywa katika kila mahali, na hiyo constitution ndio inatuambianga tunastahili kufuata, sio kukuja all of a sudden you close somebody's business bila kuwa na hata sababu yoyote. So asante.
Na Mwanamisi, ulivyosikia hapo, tutakuwa tukizungumza na wengine pia hapo baadaye. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo, wanasema kwamba hatua hiyo imewapokonya biashara tele na hivyo wameendelea kupata hasara kutokana na hatua ya kufungwa kwa baadhi ya vilabu katika kaunti ya Kisii. Wanazidi kutoa wito kwamba ipo haja kwamba viongozi wao ama wamiliki wa vilabu hivyo katika mji wa Kisii wangepewa muda zaidi ili waweze kushauriana na serikali ili angalau waweze kutimiza yale ambayo yalikuwa yanahitajika. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo, tutakuwa tukiendelea kuzungumza nao na vilevile kupata kutoka kwa serikali viongozi ambao walichukua hatua hiyo wanasemaje kufikia sasa kuhusu swala hilo. Bwana Hamisi.
Naam, asante Crispin kwa hayo kutoka.